Kesho na jambo. Na jambo lenyewe linatuhusu wote mpaka nyinyi waandishi wa habari. Maana nimegusa kila sekta. Mnatambua, mnajua kwamba tulikuwa na wapiga picha wazuri, tulikuwa na waandishi wa habari wazuri, tulikuwa na wacheza movie wazuri, tulikuwa na waimba taarabu wazuri, tulikuwa na wacheza mpira wazuri, tulikuwa na waigizaji wazuri, tulikuwa na wanamuziki wa dansi wazuri. Nani ambaye anaijua kesho? Nani anajua maamuzi ya Mwenyezi Mungu? Nani anatambua kesho ataamka? Nani anatambua kesho atapata hela? Nani anatambua uhai wake? Yote hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeona kesho tufanye ibada maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu waandishi wa habari, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu wacheza mpira, ndugu zetu waimba taarabu, ndugu zetu waimba mziki wa dansi, ndugu zetu wacheza sinema, ndugu zetu waimba kwaya, ndugu zetu wachoraji, wanariadha. Tuwakumbuke pale Leaders kwa kusoma dua, kula pamoja, kunywa pamoja na kusikiza miziki ya Injili na wanamziki wa dance kama mnavyoona hapo wakina Nyoshi, watawakumbuka kina Malu Stonch, wakina Ndanda Kosovo, kwa pale kuna bendi live inapiga pale, kukumbuka watu ambao tulikuwa nao kwenye maisha yetu. Namba zao za simu hatujazifuta, zipo bado, lakini hawapo duniani. Sisi tuko juu yao, tunatembea, wenyewe wamelala chini. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Angali tuko hapa mbele, hatujui nani atatangulia. Angali mpo huko, hatujui nani atatangulia. Huwa naongea vijana wote wa nchi hii, kama umezaliwa kwenye taifa linaloitwa Tanzania, jiheshimu. Unapokwenda katika mataifa mengine, ukiulizwa unatoka wapi, ukisema unatoka Tanzania, wana respect. Kwa hiyo kila kijana wa Tanzania akumbuke Mungu amemtishwa mzigo kichwani unaoitwa Tanzania. Kama umetishwa mzigo na Mwenyezi Mungu unaoitwa Tanzania, hakikisha unautua ili upate baraka ya kesho na kesho kutwa, na wewe uje uombewe dua. Sasa sisi ni wajibu wetu, mimi na wewe Mtanzania, ni wajibu wetu kulinda amani ya taifa letu. Sisi ni wajibu wetu, mimi na wewe Mtanzania mwenzangu, kuwakumbuka wenzetu waliotangulia mbele ya haki, waliokuwa na mashiko na wasiokuwa na mashiko, lakini waliishi katika taifa linaloitwa Tanzania. Mimi na wewe tuna wajibu. Mimi na wewe tuna wajibu. Niwaombe, kama uliguswa na msanii yoyote yule, MCD, Kanumba, Abuse Mwando, Waziri Sonyo, Steve 2K, John Mjema, tulikuwa nao, leo wamelala, wamegeuka kuwa udongo. Sisi tunawakanyaga juu, tunapita, na sisi itafika muda kizazi kinachokuja kitatukanyaga. Sisi tutakuwa marehemu. Tutakumbukwa na nani bila kutengeneza muktasari mzuri wa kuwakumbuka watu waliofanya vizuri katika taifa hili? Lazima tuwe na utaratibu wa kuwakumbuka watu, aidha waliwafurahisha Watanzania kupitia vipaji vyao, au aidha walizifanya familia ziwe na furaha. Leo ukimzungumzia Mzee Pwagu hakuna mtu asimjua. Ni kwa sababu watu ambao wamelifanya taifa hili lipate furaha. Na furaha namba moja katika taifa hili ni burudani. Furaha namba moja, sio siasa. Sio siasa. Siasa ni matatizo ya akili yanayotufanya sisi wote tufikirie kesho yetu ni nini kutokana na matakwa ya watu. Lakini burudani ni jambo linalotufanya kupunguza nini? Miemko. Leo hii msanii unaweza kumuita nani huyu? Ah, chiki huyo msanii huyo anajulikana katika jina na lafuzi ya kihuni. Lakini msanii huyu huyu ukija wakati ambao nchi Na watu wanahitaji furaha. Haitwi tena msanii. Anapigiwa simu, anaitwa kama mburudishaji mwenye kipaji na anathaminiwa. Msanii sio muuni. Msanii ni mtu ambaye ana familia inakula kupitia sanaa yake. Anatuma ujumbe kwenye jamii ya Watanzania. Na ujumbe una aina mbili. Ujumbe unaweza ukarekebisha familia au ukatibua familia. Huyo ni msanii ambaye anatibu maradhi ya watu wenye msongamano wa maisha. Na hii ya kesho nimeita watu mbalimbali. Nimeita watu mbalimbali. Nimewambia njoeni tufanye ibada. Njoeni tumshukuru Mungu kwa watu waliotupa na wakafanya vizuri katika industry zote. Kina Mafisango wafanya vizuri. Walifanya vizuri. Tumewaita watu wote leaders kuanzia asubuhi pale masupu nini, au sio bana? Saa nne nne hivi inapigwa ibada pale, watu wanasikitika na Allah. Watu wanasikitika na Allah pale, au sio bana? Waandishi wetu wa habari walikuwepo akina Nyaisanga hapa, wako wapi? Wako wapi? Walikuwepo akina Misanya Bingi, wako wapi? Lazima tuwe na taifa ambalo linawakumbuka watu wao, linaheshimu vipaji vyao. Sisi ni vijana, tunategemeana na tunategemewa na familia. Sanaa yetu ndio maisha yetu. Uwe mwandishi wa habari, uwe mcheza mpira, uwe mwigizaji, uwe musician, ni watu wa kuwathamini sana. Hawa wanahitaji kupewa dhamana kubwa ya heshima tu, maana wanalifariji taifa. Taifa la Tanzania ndio nchi pekee unaenda kumtajia matatizo mtu ambaye humjui na anakusaidia. Humjui na anafanyaje? Anakusaidia. Na kama asipokusaidia anakupa ahadi. Ndio nchi pekee yake. Haya mambo lazima yawe yanaelezwa kwenye jamii. Ndio nchi pekee tumeamua kuwakumbuka watu waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu tuna amani na utulivu wa taifa letu. Ndio nchi pekee ambayo tumeamua kwenda kuwakumbuka hawa. Hawa wote nyinyi ni mashahidi, tulikuwa nao na nyinyi wengine namba zao mnazo. Leo wamelala. Tutawakumbuka hawa kwa vibao vilivyowekwa kwenye makaburi yao. Sio sawa. Kwa hiyo kesho Leaders Club pale tutawakumbuka kwa vipaji vyao, tutawakumbuka kwa kuwaombea dua, choma ubani kidogo, tutawakumbuka kwa misa pale. Watakuwepo mashehe mnaowapenda nyinyi wote wale. Sitaki kuwataja hapa, kesho kutakuwa kuna surprise kubwa sana pale Leaders.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.